Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kitalima, uko sawa sawa?
Naam, niko sawa sawa
Siku ya mnyama umependeza na kofia yako nyekundu nimeipenda.
na birthday ya Simba ile miaka 90.
Kama ni mtu hapo tunamtem kama nani sasa?
Hicho kikongwe amepitiliza umri, ameishavuka, yani ndio anamalizia, lakini Simba ndio kwanza, sio anaumaliza, ndio kwanza unamuona.
Yaani mishare yote kashaivuka. Anamaliza maliza.
Unajua mtu akishazeeka anaanza kuwa kama mtoto. Sasa Simba ndio anaanza kuwa kama mtoto sasa hivi.
Hapo Mwakitalima mwenyewe unajiona kama bado Gen Z.
Miaka 22.
Eh?
Miaka 22.
92.
Maki hapa tuna 52. Sasa unatoa 30.
Imebaki 22.
Mwepesi kabisa.
Mtoto mdogo.
Si umeona jinsi kubwa laba kubwa. Umenielewa? Yote haya mambo ya mnyama Simba.
Na leo umekuja hapa umejiandaa kabisa kwa ajili ya kuruka.
Mama niache tena leo nitafanya vurugu na shampeni kama zote. Yaani nitafanya balaa. Hamtuamini.
Mimi nataka kujua tu mchezaji ambaye unatamani haswa kumuona leo akifanya balaa, una hamu kumuona kwa macho, sio story za kusimuliwa na kuona Instagram.
Yule yule wa kawaida. Mimi wa kwangu ni yule yule wa kila siku, mpima umri.
Nani?
Libasse Gueye.
Una naye?
Vibaya mno.
Sisi tumetoka kumuona, mimi nikajua utataja hawa wapi.
Wakina nani? Doumbia. Mwamba huyo.
Hebu fanya sasa, ndo kama Mwamba Omalila anatangaza kabumbu, Libasse Gueye anafanya yake, anampa Doumbia.
Yaani kumwiga Mpenja mwanangu mtihani
Kumuiga ngumu, ila wewe pita nayo ile midodo.
nipite naye. Anagonga mpira ule Clatous Chama, Chama anazunguka kati kwa Ansa Toula. Oula anaigonga kule kwa Kalesto, Kalesto anarudisha mpira ule kati anakuta kule Doumbia.
Malizia go bana.
Hebu niache mwanangu. Yaani hii ni balaa yani. Unajua hata Mpenja anashindwaga kuongea wakati mwamba ameshaiweka kwenye kamba. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, kama mtu ameikosa leo, najua wengi wameikosa leo kutokana na uwanja. Yaani wengi wameikosa leo kutokana na uwanja. Lakini uwanja ungekuwa umeenea ule Lupaso pale, leo tungeutapisha balaa.
Na bana, nikiangalia hivi jezi za Simba zimevaliwa bana.
Sisi ndio zetu, hatusubiri vya bure. Sisi tunanunua jezi. Sisi hatusubiri jezi za bure. Sisi tunanunua jezi, hatusubiri za kupewa. Mtu analipa.
Kuna watu wanapewa bure, wote kila mtu ananunua bwana.
Sasa wewe nani amekwambia bwana wewe msitake tutoe kodi za watu?
Kila
Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kununua jezi Ngorongoro Crater. Na kila jezi nikivaa navuliwa. Umeona hili? Nimeivaa sasa hivi, nimevuliwa tena jezi sasa hizi. Mimi natoa tu.
nani anakuvua?
Mimi nikikutana tu na mtu wangu amemaindi nampa. Sasa mabonge kama sisi zimekuwa adimu tena. Umenielewa? Kwa hiyo hapo unaniona nazunguka naitafuta saizi yangu niiweke tena mwilini.
Basi sawa.
Nimwambie tu tarehe 12 ndio tutajuana hapo, aliyesajili na asiyesajili. Kwa hiyo tutakutana tarehe 12. Leo. Leo ndio siku ya kufanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya tarehe 12. Usiku wa deni au kawi kucha.